CCM oye! Tuna idadi ya matawi 302. Tuna idadi ya matawi 302. Yanayofanyiwa uteuzi leo ni matawi 245. CCM oye! Matawi 57 yatarudia mchakato wa uchaguzi. Na fomu za uchaguzi makatibu kata mtachukua pale mezani. Lakini naomba tena nitoe agizo lingine kwa kamati za siasa za kata kusimamia uchaguzi ipasavyo. CCM oye! Wajumbe wa kamati ya siasa mwende kwenye matawi yenu kusimamia uchaguzi wa ngazi ya matawi kwa matawi yale ambayo yatafanyiwa uteuzi leo. CCM oye! Na matawi hayo 57 yanapatikana katika kata 20 za wilaya ya Mbeya vijijini. Sababu ya kwanza, kukiuka kanuni za uchaguzi. Maelekezo yalitolewa kwa makatibu kata wote wapeleke elimu kwa makatibu tawi, kwa wajumbe wa kamati ya siasa ambao wanasimamia vikao, lakini bado wamekiuka. Na kama wamekiuka, lazima kanuni zetu ziheshimiwe. CCM oye! Na nadhani mmesikia tangazo na agizo la katibu mkuu. Kwa matawi yanayorudi yana makosa mawili. Kosa la kwanza, makatibu walikaa ofisini kutoa fomu wao wenyewe, lakini walikaa wao wenyewe kujijadili na kuandika muhtasari wenyewe. CCM oye! Kwa walijipendekeza wao wenyewe, haki haikutendeka. Hata vikao vilishindwa kuwasema kama hawaenendi vizuri, kwa sababu walikuwa wanajijadili. Lakini kosa la pili, kuna maeneo fomu hazikutoka inavyotakikana. Wana CCM wakienda kuchukua, katibu anakwambia fomu za katibu wa nafasi ya tawi zimeisha, zimebaki mwenezi na mwenyekiti na wajumbe. Kwa hiyo ni changamoto pia iliyojitokeza inayotusababishia leo turejeshe nafasi hizi zikatangazwe upya. Haina maana wale ambao walijaza wanaondolewa, hapana. Wataungana na wenzao ambao watachukua tena fomu kwa mara ya pili. Kwa hiyo naomba tushirikiane ngazi ya kata, kamati ya siasa, kwenye matawi ambayo yatakuja kwenu hayajafanyiwa uteuzi. CCM oye! Muhakikishe mnasimamia wote kwa pamoja. Zoezi hili ni la siku 5 kuanzia tarehe ya leo.
Ndugu wajumbe wa kamati ya siasa, katibu wa mheshimiwa mbunge, secretariat, waheshimiwa madiwani, wajumbe wa halmashauri ya wilaya na mkoa na wajumbe wa wilaya ya Mbeya DC, itifaki imezingatiwa. CCM safi. Ndugu zangu, nimefurahishwa sana kwa leo kujumuika nasi kwenye kikao chetu maalum ambacho kinapelekea kwa ajili ya uteuzi wa majina mliotuletea wenyewe, ambao nyinyi mmeshawachambua tayari, lakini sekretarieti ya wilaya nayo imepitia na kamati ya siasa pia imepitia. Kwa kikubwa leo tunatoa pia maelekezo kusapoti ya kwenu ambayo mliyaona na mmeyabaini, lakini mengine tumeitana ili tupeane ushauri, kwa sababu wewe ndio unayetoka huko ulikotoka. Sisi wengine hatuwajui, unaofanya kazi nao ni wewe mjumbe, ni wewe katibu, ni wewe kiongozi, kwa hiyo tunajuana wenyewe kwa wenyewe. CCM oye! Ndugu zangu, nafikiri mmesikia usemi wa katibu mkuu wa taifa baba yetu Mchongoro, ile imetrend kila mahali, ile sauti ya kwamba kuna baadhi ya watu viongozi wetu wawe ni makatibu wahusika, katibu kata, hawatoi fomu kuwapatia wale wanaomba nafasi, ikiwa yeye kwamba na yeye huenda anataka kugombea, kwa atahitaji wale wanaowataka, huenda wengine akawaficha.
Nasema mtu huyo anatakiwa apishe, ateuliwe mtu mwingine ili ndiye yeye atoe fomu, ili yule aachie nafasi watu wengine wanapoomba, kwa sababu na yeye ni muombaji wa huko mbele. Sasa na hilo, baada ya maamuzi haya na maagizo, na sisi tumeyapokea kwamba leo sasa mtaona katibu wetu anaposoma baadhi ya matawi ambayo yana changamoto. Kuna wanachama wengi kule, lakini ametoka mgombea mmoja. Sasa tunashangaa kwamba kule hakuna kabisa. Sasa hili na pia na sisi limetutisha kwamba baadhi ya sehemu nyingi mgombea ametoka mmoja mmoja. Kwa hiyo na sisi kwetu tumesema hapana, kama agizo hili limetoka taifa na limeongea na mtendaji mkuu, katibu mkuu wa taifa, kwa hiyo sisi tuko makini sana ili tusimwangushe. Afadhali tuingie gharama nyingine mara ya pili kutoa fomu kwa watu wengine hao wajaze, ili hizo fomu ziletewe ya kwamba waombaji ni wengi, ndipo zitambuliwe tena kwa upya. Sisi kama viongozi wa kamati ya siasa na halmashauri kuu, ambao baadaye tuko tayari kuwaombeni wajumbe, mko hapa kuomba kibali kwenu kwamba matawi yale ambayo yanaenda kurudia huo uchaguzi, ili tusiite tena mara ya pili halmashauri kuu kama hii, tunaomba pia ruhusa kwenu, mtakaimisha au mkaimishe kwenye kamati ya siasa ikae kwa niaba ikachambue tena kwa upya. Lakini kule kuliko kwenda vizuri, hakuna mashaka uchaguzi utaenda kuendelea. CCM hoye! Tunafanya haya ili kuwe na usawa, na wengine wanafikiri mwenyekiti ndiye anayekata majina. Nataka niwaambie kazi ya mwenyekiti ni kusimamia wajumbe wa kamati ya siasa. Haiwezekani mtu umekaa mbele unapewa sawa ya kusema, lakini muungano wa wote katika mambo ya uamuzi tunaamua pamoja, lazima yachunguzwe kimakini. Kwa hiyo mimi wengi nawapa kutokana na maamuzi yaliyotolewa. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna makosa mengine madogo madogo, mtu amejijazia mwenyewe fomu, sehemu zingine amevunja taratibu za kujaza sehemu ambayo haruhusiwi, amejipendekeza manake mwenyewe kwenye vikao vyake kujaza sawa, ile kujipendekeza kama wewe ndio kiongozi umejipendekeza mwenyewe, hakuna vikao husika vilivyopitia. Sasa mwisho na wewe kama kiongozi umevunja taratibu za uchaguzi. Ndugu zangu, vinginevyo niseme hongereni sana kwa pale ambapo mmetimiza, lakini kwingine ambako hamjatimiza poleni. Inawezekana kuna mahali watu wajitokeze, lakini tumesema ambako watu wajitokeze pia tutazungumza tujue tunafanya nini, na ndio maana tukasema tukirudia mtu tena arudi yule yule, na sisi tuna hakika kabisa, kwa sababu sasa akili zetu kamati ya siasa na secretariat inaenda kuelekeza sana macho kuangalia sehemu hizo. Lakini mimi mwenyewe pia nimepigiwa simu baadhi ya simu zingine, mwenyekiti, fomu zimefichwa au tujezipata wilayani, katibu kata haonekani, anahusika sio kwamba amefungia fomu. Sasa unawaza ni kweli, lakini sisi tumegundua kuna ukweli ambao upo, hizo weakness zipo. Sasa kama umefanya kazi vizuri utarudi tu, usiandae kwamba naandaa kwa sababu kama hutatakwa hawatakutaka tu. Nachoomba, weka rekodi yako ya kufanya kazi vizuri, Ili baadaye urudi tena. Lakini wajumbe wasipoamua urudi, wale wanatamani na mwingine naye ashikepo, zamu yako huenda imetosha. Lakini wewe chapa kazi ili kazi yako ionekane. Ndugu zangu, tumefanya makubwa pamoja na nyinyi kwa kupitia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, kuanzia mkuu wa wilaya, mheshimiwa mbunge, mkurugenzi na wataalamu wote, kwa miradi mikubwa ambayo kwa wakati wetu na kamati ya siasa hii iliyofanyika katika wilaya yetu, tunajivunia Mungu ametusaidia. Nakumbuka mara ya kwanza wakati nagombea, cha kwanza nilisema nataka kuondoa upinzani, alafu na upinzani huu tumeshauondoa, haupo kwa 90%. Lakini cha kwanza nikasema kikubwa uwe na mahusiano mazuri kati ya chama na serikali. Ndio mahusiano haya ambayo yametupelekea kuweka maendeleo makubwa haya. Ukiangalia pembe zote tulizonazo zinazozunguka za tarafa zetu tatu, kuna mambo makubwa yaliyofanyika. Uende Ikukwa kuna hospitali ambayo inafanana na wilaya inafanya kazi pale. Ukienda Inyala unaikuta kuna hospitali yetu ya wilaya ambayo iko pale imekamilika na inafanya kazi. Ukienda Garijembe unapata shule ya wasichana. Ilungu vituo vya afya. Kirudi nenda Ilembo unakuta hospitali inayofanana na hospitali ya wilaya. Kadhalika Santilia, uone mambo yanayofanyika makubwa. Wakati huo tunahangaika kuomba ujenzi wa barabara wa Shigamba Shigamba. Kwa nini nasema Shigamba Shigamba? Maana Shigamba Mbalizi na kumaliza Shigamba kwenda Umalila kilomita 52. Ndio tunapigana kwamba hiyo barabara ijengwe mara moja na iwe barabara ya lami. Itatusaidia sana kwa mazao na pia kutengeneza barabara hiyo itatupa fursa ya kuwa shortcut kuelekea Malawi, kupita shortcut ya kwenda Ileje pia, na tukiungana mbunge wa Ileje na mbunge wa Mbeya DC, yote ikiungana pamoja itakuwa shortcut kubwa katika mzunguko na biashara yetu ya Mbeya.